بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440، katika darsa ya risala Bawa'ith al-Khalas min adh-dhunub, Sheikh Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala. Tufikia maelezo ya maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah katika sababu ya 13 miongoni mwa sababu zinazompelekea Muislamu kujiweka mbali maasi na madhambi. قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: الثالث عشر قطع العلائق والأسباب التي تدعوه إلى موافقة الهوى. Kukata mafungamano na sababu zinazomlingania mja na kumvutia katika kuwafikiana na matamanio ya nafsi yake. Walaysa almuradu an la yakuna lahu hawa, na hapa makusudio sio kuwa eti mwanadamu awe hana matamanio, bali yasrifu hawahu ila ma yanfa'uhu, bali makusudio ni kuwa yale matamanio na matashi ya nafsi yake awe ataelekeza katika kile kilichokuwa na manufaa na yeye. Wayastamiluhu fi tanfidhi muradi rabbi ta'ala, na awe atatumia matamanio yaliyoko ndani ya nafsi yake katika kutekeleza yale anayoyakusudia na kuyataka Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye. Fa inna dhalika yadfa'u anhu sharra isti'malihi fi ma'asihi, kwani kufanya hivyo humsukuma yeye mbali na shari ya kutumia matamanio hayo katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. فإن كل شيء من الإنسان يستعمله لله فإن الله يقيه شر استعماله لنفسه وللشيطان. Hii ni qaida muhimu sana kwa Muislamu kuifahamu. Kila kitu ambacho chatokamana na huyu mwanadamu, ikiwa atakitumia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga kutokamana na shari ya matumizi ya kile kitu, kutumia shari ile kwa nafsi yake au kwa ajili ya shetani. Wama la yasta'miluhu lillahi ista'malahu linafsihi wa hawahu wala budda, na kile ambacho hatokitumia kwa ajili ya Allah chochote kile, basi atakitumia kwa ajili ya nafsi yake na matamanio ya nafsi yake, na hili ni lazima litakuwa hivyo. Kwa mfano asema falilmu in lam yakun lillah kana linnafsi wal hawa. Hii ilmu tuichukulie mfano, ikiwa si kwa ajili ya Allah, basi itakuwa ni kwa ajili ya nafsi na matamanio ya nafsi. Ndio ukamwona mtu katika wanaonasibishwa na ilmu akizungumziwa yeye nafsi yake, hili jambo humkera sana, wakati yaweza kuzungumziwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa, wala hilo lisimkere, lakini asitajwe yeye. Ikiwa atatajwa yeye nafsi yake, basi ule wazimu utakaoona pale wa ajabu sana. Mimi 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 mimi, kwa sababu si lillah. Kama ingelikuwa ni lillah, basi hilo lisingemkera. Kadhalika ikiwa hatumii lillah, hakutafuta ilmu kwa ajili ya Allah, itakuwa ni kwa ajili ya hawa. Na ndio kuona baadhi ya watu ambao Allah amewapa ilmu, lakini ilmu yake akaitumia kwa mfano kuhalalisha kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kutafuta vipengele ambavyo havimo katika shubuhat, akashikilia kuhalalisha kile anachokitaka. Usione hawa ahlul bid'ah kuwa wote ni juhala, la, wapo katika wao ambao wamesoma, lakini wakatumia ilmu yao kwa sababu si lillah, ikawa ni kufuata hawa ya nafsi, waliyadhu billah. والعمل إن لم يكن لله كان للرياء والنفاق. كذلك عمل ikiwa si kwa ajili ya Allah, basi itaangukia katika arriya wan-nifaq, itakuwa afanya kwa ajili ya riya, watu wamuone, na nifaq, kuwa kinachofichikamana ndani ya moyo wake ni kinyume na kile anachokidhihirisha mbele za watu. Walmalu in lam yunfaq lillahi unfiqa fi ta'ati ash-shaytani wal hawa, na mali ikiwa haikutolewa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi itatolewa kwa ajili ya kumtii sheitan na kufuata matamanio ya nafsi. Kwa ni moja katika haya mawili, ujichagulie nafsi yako. Mambo yako ukiyafanya lillah, Allah atakuhifadhi kutokamana na shari ya yale mambo, usije ukayafanya kwa ajili ya nafsi yako na sheitani. Lakini mambo yale yale ukiwa hukuyafanya lillah, utaangukia upande wa pili katika kufanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama hii mali, wako waliopewa mali ikawa ni sababu ya wao kwenda peponi kwa amali za kheri wanazozifanya, na wako waliopewa mali ikawa ni sababu ya wao kutumbukia ndani ya moto wa Jahannam kwa uovu wanaofanya kupitia mali zao. Mfano mzuri, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardha. Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku mali nyingi sana, lakini tizama ile mali yake alipoisalitisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno mangapi aliyozungumza kumbashiria Uthman? Mtume sallam ambashiria Uthman kuhusu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusamehewa madhambi kwa sababu ya kutumia mali yake katika kheri. Upande mwingine na mfano mzuri ni Qarun, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku mali, na nyote mafahamu yale yaliyoishia kwa Qarun katika suratul Qasas. Kwa kuwa mali yake hakuitumia lillah, ikawa ni sababu ya yeye kuitumia kwa ajili ya hawa, kwa ajili ya sheitan, akaangamia. Na mifano kama hii iko mingi sana katika Quran na Sunna. Nguvu alizonazo kijana asipozitumia lillah, basi atazitumia kwa ajili ya sheitan na hawa. Ukamwona jivi jikubwa la mabavu, kwa sababu Allah amempa ule ujana na nguvu. Mabarabarani wanapopita watu huwa dhulumu, hajali, hutumia nguvu zake katika uchafu wa zina, waliyadhu billah, na mengineo katika mambo maovu akayatumia kwa sababu zile nguvu zake hakuzielekeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Waqis ala dhalika jami' al-a'mal. Hivi ndio inavyokwenda. Ikiwa ni lillah, Allah atakuhifadhi kutokana na shari ya ile amali. Ama ikiwa si kwa ajili ya Allah, basi utaiona ile shari ya amal unaoifanya. Qala waljahu in lam yusta'mal lillahi ista'malahu sahibuhu fi hawahu wa hududhihi. Najaha, cheo na heshima mbele za watu, ikiwa mtu hatotumia kwa ajili ya Allah, atatumia kwa ajili ya matamanio ya nafsi na kwa ajili ya nafsi yake, hadh za nafsi yake. Tushaona wangapi ambayo Allah amewapa cheo, na haya ndio mnaoyasikia nyinyi katika mujtama tunaoishi na sehemu nyinginezo, kwa mtu Allah subhanahu wa ta'ala huenda akampa cheo kisha ikawa ni sababu ya yeye kutumia cheo chake katika ufisadi, akadhulumu mali ya umma kwa ajili ya nini? Nafsi yake. Ule ufisadi ambao watu walalamika siku zote, sema kuwa fulani yule ni mfisadi, ni kuwa ile mali ya umma aitumia kwa ajili ya nafsi yake yeye peke yake, avuta kwa ajili ya nafsi yake. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu kile cheo alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hakukitumia lillah, kwa hiyo haikubakia isipokuwa atumie kwa ajili ya nafsi yake, asipate chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walquwa in lam yasta'milha fi amri Allah ista'malathu fi ma'siyatihi, na nguvu Allah alizompa mja wake ikiwa hatazitumia kwa ajili ya Allah, zile nguvu zitamtumia yeye katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faman awwada nafsahu al'amala lillah lam yakun alayhi ashaqqa min al'amali lighayrihi, yule anayejizoesha nafsi yake kufanya amal lillah haitakuwa na uzito kama vile yule alivyozoea mwingine kufanya kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile yule kwake ni rahisi na ni sahali kwake yeye kufanya kwa ajili ya watu, na huyu aliyejizoesha lillah pia Allah atamfanyia sahali kwake yeye kufanya lillah. Waman awwada nafsahu al'amala lihawahu wa hadhihi lam yakun alayhi ashaqqa min al-ikhlas wal-amal lillah. Kama kinyume chake ni hivyo hivyo, mtu amejizoesha kuwa anachokifanya afanye kwa ajili ya hawa ya nafsi yake, kwa ajili ya nafsi yake, basi pia itakuwa ni sahali kwake yeye, itakuwa ni sahali kwake yeye kufanya kwa ajili ya nafsi yake, sababu ndivyo alivyojizoesha. وهذا في جميع أبواب الأعمال فليس شيء أشق على المنفق لله من الإنفاق لغيره وكذا بالعكس. Hii ni katika amali zote. Ukijizoesha kutoa kwa ajili ya Allah, Allah atakufanyia wepesi, haitakuwa uzito eti kufanya kwa ajili ya watu ikawa wepesi, kufanya kwa ajili ya Allah ikawa ni uzito. La, Allah atakufanyia wepesi maadamu umeizoesha nafsi yako kufanya kwa ajili ya Allah. Haya yote ameyazungumza Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi kutoka katika nukta ya kuwa qat'u al-alaiqi wal asbab allati tad'uhu ila muwafaqati al-hawa, kukata sababu na mafungamano na kila jambo ambalo la kulingania wewe na kukuvutia wewe katika kufuata matamanio ya nafsi yako na kufuata hawa ya nafsi yako. Na hapa akasema makusudio sio kuwa mtu hana matamanio, la, lakini matamanio yake ayaelekeze yawe ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: الأمر الثالث عشر من بواعث ترك الذنوب صرف الهوى إلى ما يحبه الله جل وعلا، Kuelekeza matamanio katika yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. فإن في الدنيا أسبابا وعلائق تصرف هوى النفس إلى الباطل والمحرمات. Katika hii dunia kuna sababu zinazompeleka au zinazopeleka matamanio ya nafsi katika batil na mambo ya haramu.
Fayajibu ala al-abdi an yahrisa kulla al-hirs ala qat'i hadhihi al-alaiq, ni wajib juu ya mja awe na pupa kwa kadri ya vile atakavyoweza kuwa na pupa, awe na pupa sana katika kukata hizi sababu. Wa an yajtahida a'zam al-ijtihad fi sarfi hawahu ila ma yuhibbuhu Allah subhanahu wa ta'ala, na ajitahidi vilivyo katika kuielekeza hawa ya nafsi yake na matamanio ya nafsi yake katika yale anayoyapenda Allah azza wa jalla. Kama qala an-nabiy alayhi salatu wassalam حينما سئل أي الجهاد أفضل, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa jihadi gani ni bora zaidi, qala an tujahida nafsaka wa hawaka fi dhati Allah azza wa jalla, ni mtu kupigana na nafsi yake na matamanio ya nafsi yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا الحديث صححه الألباني رحمه الله تعالى. وقد ذم الله عز وجل من انقاد لهواه مطلقا، na Allah subhanahu wa ta'ala amesimanga jambo la mtu kujisalimisha katika matamanio ya nafsi yake moja kwa moja. Faqala afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona aliyefanya matamanio yake kuwa ndiye Mungu wake? Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah subhanahu wa ta'ala akampoteza pamoja na kuwa ana ujuzi, na yeye ndiyo sababu. Allah subhanahu wa ta'ala hupindisha moyo wa yule ambaye amechagua mwenyewe kupinda. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, yeye mwenyewe amechagua upotofu, nenda kwenye upotofu. Nuwallihi ma tawalla, kule alikoelekea ndiko atakakoelekezwa. Wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na akapiga muhuri juu ya masikio yake na moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, na akabandika vitanga machoni mwake. Faman yahdihi min ba'di Allah, ni nani basi atakayemuongoza huyo baada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Afala tadhakkarun, hamkumbuki? Kwa ukitizama hapa Allah subhanahu wa ta'ala amemsimanga yule ambaye afuata matamanio ya nafsi yake mpaka akayajalia kama ni Mungu wake. Qala Qatada fi bayan al-murad min ittikhadhi al-hawa ilahan, Qatada as-Sudusi rahimahullah asema akibainisha maana ya kuchukulia matamanio kuwa ni Mungu, asema la yahwa shay'an illa rakibahu la yakhafu Allah azza wa jalla, hatamani kitu isipokuwa atakifanya, hatamani maasi yoyote isipokuwa atayafanya, kila aina ya maasi. Na leo watu kama hao wapo, hasa kwa kufaru. Tunaona kufaru kitu chochote anachokifikiria yeye katika kichwa chake atakifanya chochote, kwa sababu ana dhiki ndani ya nafsi yake, aona labda nikifanya hiki nitafaulu, nitapata utulivu wa moyo, labda nikifanya hiki nitapata utulivu wa moyo, labda nikifanya kile nitapata utulivu wa moyo. Ndio waja kuona watu wafanya vituko vya ajabu ajabu, mambo ya ajabu ajabu watu wafanya. Ukisikia waweza kushangaa binadamu, mwisho wa kwisha aona labda kile kitakachonifurahisha ni kujiua, basi achukua risasi ajipiga, aona hii ndio iliyobakia ya mwisho, atafaulu. Nini? Nafsi yake yamtuma hivi. Kwa huyo amechukulia nafsi yake inavyomtuma ile hawa ndiyo Mungu wake. وقد ذكر ابن القيم رحمه الله تعالى في كتابه روضة المحبين. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Rawdatul Muhibbin ametaja faslan fi dhammi alhawa, taja fasl katika kusimanga mtu kufuata matamanio ya nafsi. وأورد فيه 50 أمرا تعين المسلم على التغلب على هواه. نين فصل مهم جدا وعظيم جدا، لو كما مسلم Atasoma hii fasl na kuielewa. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ametaja mambo 50 yanayomsaidia Muislamu kushinda matamanio ya nafsi yake. Wa kaifa yaj'alu hawahu tabi'an li shar'i Allah, na vipi atafanya matamanio ya nafsi yake yafuate sheria ya Allah. Wa muwafiqan lima yuhibbuhu Allah wa yarda, na yafikiane na yale anayoyapenda Allah na kuyaridhia. Wallahi lau kama leo ingelikuwa imetajwa njia 50 za kuwa tajiri, watu wadanganyana. Kuna vitabu vyaandikwa how to become rich, how you to be successful in your business. Hicho kitabu kingeshinda mauzo, yani yale mauzo yale kingelikuwa namba moja kila mwezi. Jamaa atafuta utajiri bwana, aona akisoma buku atakuwa tajiri. Angeandika kitabu huyo mtu, kama kusoma hilo buku atakuwa tajiri. Akupe siri, sio? Nyie saa nyingine nyie watu wasome wasome na miwani kubwa mpaka mwatiwa kwenye skuli zingine za ajabu sana. Basi watu wote wangesoma hicho kitabu ngekuwa matajiri. Lakini haya nendeni mkasome. Lakini haya ukiyazungumza kuwa kuna mambo 50 ambayo ya kusaidia wewe kushinda hawa ya nafsi, wacha wale awam, hata tulab alilm baadhi yao nasikia kuna njia 50 zinatajwa, hata haulizi hicho kitabu Rawdatul Muhibbin naweza kukipata wapi, naweza kusoma vipi? Yani nas maibalu. Hii ni hali ya kutishia sana. Ingawa Ibn Qayyim rahmatullah alayhi ametaja pale ndani njia 50 na ni bahth nafis jiddan katika kitabu chake Rawdatul Muhibbin. Leo ukiandika kuna njia 10 za kupika kuku na nyama, Masha Allah. Mwanzo upande wa kina mama hicho kitabu kitakwisha kibaki. Njia 50 za kupika nyama choma. Utaona raha ya. Na kila siku itapikwa moja. Miezi miwili wala nyama choma tu. Sasa njia 50. Lakini ya akhi subhanallah, aina dhahabat alhimam katika talab alilm na katika islah alqulub wa islah alamal, hasa katika asri hii tunaoishi ambao mambo mingi sana ya shahawati yamejaa. Muislamu atakana ajihami na mambo kama haya yamsaidie katika maisha yake. وقال رحمه الله تعالى في أواخر هذا الفصل، katika mwisho wa hii fasl akasema inna mukhalafata alhawa tujibu sharafa ad-dunya wa sharafa al-akhirah, kukhalifu mtu matamanio ya nafsi humwajibishia yeye kupata utukufu wa dunia na utukufu wa akhira. Wa izza adh-dhahir wa izza al-batin, na kupata izza ya dhahiri yake na izza ndani ya moyo wake. Wa mutaba'atuhu ay al-hawa tad'u al-'abda fi ad-dunya wal-akhirah wa tudhilluhu fi adh-dhahir wa fi al-batin, na kufuata hawa ya nafsi humwangusha mja duniani na akhira na kumdhalilisha kwa dhahiri yake na ndani ya moyo wake. Na hili jambo litizame, hakuna aliyefaulu isipokuwa kwa kukhalifu matamanio ya nafsi yake, na hakuna aliyeangamia isipokuwa kwa kufuata matamanio ya nafsi yake. Ukitaka kufaulu ni ukhalifu matamanio ya nafsi, hata katika mambo ya kidunia. Na hili jambo ni qaida muttarida, hata katika mambo ya kidunia. Wewe angalie wengi katika wale ambao wamefaulu katika maisha yao ya kidunia. Tuseme kwa mfano ana kazi nzuri, ana biashara mzuri, utakuta kuwa alifanya bidii sana katika kutafuta zile asbab za kufika pale alipofika. Kwa mfano mtu ambaye amepita katika mitihani yake, wewe fikiria alilala tu, alilala kisha ikafika mwisho akafanya mtihani akapita. Kikweli yani alifanya nini? Alikuwa wakati nafsi yake ataka kulala, yeye akhalifu, akaa yuwasoma. Wakati nafsi yake yamuonyesha umechoka sasa lala, yeye yuikhalifu ile nafsi yake mpaka akafika sehemu za juu katika mambo ya kidunia. Al-akhira min babi aula, yale ambayo yamekatazwa. Mtume صلى الله عليه وسلم asema huffatil janna bil makarih wa huffatin nar bishahawat, moto umezungukwa na mambo ya shahawati, kila aina anasa umezunguka moto. Kwa hivyo ili uepuke ule moto ni ukhalifu nini? Nafsi yako. Na huku peponi kumezungukwa na mambo ambayo nafsi haipendi.
Kwa ili uingie peponi ni ukhalifu matamanio nafsi yako, utekeleze yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, ambayo nafsi haipendi, uisukume kwa lazima mpaka uingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno mazuri kabisa Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, kuwa kwa kukhalifu hawa ya nafsi ndio utaweza kufikia katika sharaf na utukufu hapa duniani na kesho akhira. Na nyinyi lichukulieni hili jambo hata katika ilmu, katika ilmu mnaoitafuta ya kisheria. Mwangalie yule mtu ambaye apenda kulala yule, daima utamwona yuko mwisho, na kuna mwingine ambaye afanya bidii kwa kadri ya vile anavyoweza, ajisukuma kabisa katika kutafuta ilmu, pamoja na kuwa hao wote wawili waweza kuwa wakaa kikao kile kile kimoja, mwalimu ni yule yule mmoja, lakini ile tofauti ikaonekana kwa sababu huyu amekhalifu zaidi matamanio ya nafsi yake. Hii ni kaida yaenda katika kila jambo. Anayetaka utukufu katika kila jambo ni akhalifu matamanio ya nafsi, kwa sababu mara nyingi nafsi ya kupeleka katika mahali ambapo sipo, mara nyingi walivyo, haikupeleki katika kheri, ya kugeuza katika shari. Na wewe ni wajibu juu yako upigane na kufanya mujahada na nafsi yako ili ufikie katika daraja kama hizi. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.